Hii ndo sauti ya Chimbo.
Naam, habari yako mtazamaji wa Watema Madini TV, kipindi hewani ni Sauti ya Chimbo. Langu jina ni DR7, Daudi Arakilondo jina la kwenye ID. Yes, kama ilivyo ada, kama kawaida yetu, tupo mtaani kuangazia changamoto ambazo zinawafumba wananchi, wanajamii ama jamii kwa ujumla. Na hapa nipo na dada, sijui nimwite mama wawili, sijui nimwite nani.
Felista Chacha.
Felista Chacha, hilo ndo lako jina. Almaarufu mama wawili. Yes, anaitwa Felista Chacha, ni dada ama mama mwenye watoto wawili, si ndio?
Yes.
Naam. Mimi naye tulishazungumza, tumefahamiana japo kwa uchache, ila nadhani ingependeza ungetupa japo kwa ufupi historia yako ili mtazamaji naye aweze kufahamu.
Okay. Mimi ni mama wa watoto wawili na ni mwanamke mjane.
Mke mjane,
Yes. Nalea watoto wangu peke yangu mpaka sasa.
single mama hapa. Okay, single mama ina maana ni yule ambaye ameachwa na mwanamume, lakini wewe mwanamume amefariki.
Ni mume wangu kafariki.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kuwalea watoto wako hao wawili?
Changamoto ni nyingi kwa sababu malezi ya watoto nalea peke yangu, actually nalea peke yangu. Kwa hiyo inanigharimu kwamba katika utafutaji,
Aha.
utafutaji mimi natakiwa nitafute, mimi natakiwa nihudumie kila kitu.
Na watoto wako wana umri gani?
Miaka 10 kwa sasa.
Miaka 10, na wanasoma kama wanasoma ni darasa la tatu, si ndio?
Darasa la 4.
La nne kwa sasa. Okay. Mume wako alifariki mwaka gani?
Mwaka 2019.
2019.
Miaka 4 sasa.
Miaka 4.
Basi.
Ni miaka mingi. Alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Alikuwa anajihusisha na biashara zake binafsi, especially kwenye masuala ya music.
Alikuwa ni mwanamuziki. Alikuwa mwanamuziki kama solo artist ama alikuwa kwenye kampuni?
Soloist. Oh no, alikuwa soloist mpiga gita kwenye bendi za
Aya, alipiga gitaa kwenye bendi gani?
IB5.
G5. Okay. Kuna chochote ambacho alikiacha ambacho maybe labda kinaweza kukusaidia katika malezi ya watoto, nikimaanisha labda biashara
Kwa Afula. Ila sema mimi mwenyewe ni mjasiriamali tu mdogo mdogo.
ndogo ndogo? Okay. Ndugu wa mume wako wana msaada gani kwa watoto?
Kwa kweli amna. Yaani toka tumemaliza kuzika, tukawa kama tumemaliza.
Hamna mawasiliano?
Mawasiliano yapo, lakini ile msaada wa kusema labda kuna watoto, labda wanahitaji uniform, wanahitaji hiki, hamna.
Kwa mawasiliano yaliokuwepo ni kujuliana tu hali na lakini sio kujua kama watoto wameenda shule, watoto wamekula, watoto si.
Na hali hapana.
Na sasa hivi wanasema mfanyabiashara, mjasiriamali, wajishughulisha na biashara gani labda?
Mi natengeneza vitu vya culture, mjegi, wareti, especially vitu vyote vya culture natengeneza.
Na biashara yako ikoje kwa sasa?
Lakini tofauti na hapo kazi zingine zinazotokea nafanya.
Kama zipi labda?
Kuna ubandikaji wa stika, maybe kama hapa ninapoishi kuna wale mafundi mabango. Kwa sometimes wanaleta bango, kunahitajika kubandikwa stika, kwa sababu unajua kubandika stika huwa napata kazi hizo.
Kubandika stika ni shughuli ambayo umeisomea ama ni kutokana tu na changamoto za maisha umejikuta afu na ni shughuli ambayo inafanywa karibu na wewe hapo ukajikuta na wewe unaifahamu?
Sijasomea, ila ni kwa sababu kwenye mazingira niliyokuwepo na nilijifunza, yani niliamua kujifunza kulingana na ugumu wa maisha. Sababu kama vitu ninavyotengeneza, biashara ninayofanya, ile inahitaji msingi.
Okay.
Kwa unapokwama msingi, ina maana kwamba unatafuta namna nyingine ili uweze kusave maisha ya watoto. Si kwamba na elimu nayo, sina elimu nayo.
Okay. Wanasema kuna changamoto kubwa sana katika kuwalea watoto mapacha. We kwa sababu miaka 4 mumeo amekuacha sasa na miaka 4 umekuwa ukiwalea watoto peke yako, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kuwalea watoto mapacha?
Changamoto zipo ni nyingi. Hasa unakuta wakiumwa. Wakiumwa wale inabidi watibie wote wawili.
Kama kiumwa na huyo anaumwa.
Si anaumwa, akiumwa huyu lazima watibie wote wawili kwa ajili ya kumlinda na mwingine.
Okay.
Sasa changamoto unaikuta pesa huna. Unaona? Kwa hiyo unajikuta kuna muda hadi unanunua dawa kwa yule asiyeumwa unampa kidogo, ili mradi kusevu yule apate nafuu. Changamoto nyingi shule.
Na wanasoma shule gani?
Wanasoma Mufulani.
Kwa maendeleo yao shuleni hapo vipi?
Sio mabaya sana sababu
Kwa sababu unajua watoto kama hivyo wanaofahamu bwana, unaondokewa na baba, wanaishi na mama pekee yao, kuna ile hali ambayo wanakuwa nayo kiasi kwamba inaweza kuwaathiri hata katika ufahamu wao, kuwaathiri hata katika usomaji wao. Kwa upande wao imekuwaje wao ukiwatazama?
ni kweli. Ni kweli mwanzo ilikuwa inawaathiri kwa sababu ilikuwa shamzoea sana baba yao. Lakini mimi najaribu kidogo ile kuamsha, unaona, ehe. Na najaribu kusimama sana kwa wadogo, kwa sababu kwanza mwanzo niliwatoa media nikaenda kuombea pale. Kwa hiyo ilinipa umuhimu kwamba kujua kusoma ile Kiswahili, unaona, ehe. Kwa hiyo tunajaribu kupambana nao tu, japo unakuwa unapambana mpaka unafikia sehemu unasema basi.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Sasa unajua lengo la kipindi hiki ni kujaribu kuangazia changamoto ambazo zipo kwenye jamii ama zilizopo kwenye jamii especially kama wewe, na kujaribu kujua ama kuzitatua kwa namna moja ama nyingine, ambapo changamoto hizo tunawapa fursa watu wanaenda kuzieleza changamoto zao kwa Tanzania, kwa watazamaji, ambao watazamaji nao wakiguswa kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwasaidia. Sasa kwa upande wako wewe, changamoto zako hizo ungependa Watanzania, watazamaji wakusaidie kwa design gani ama kwa namna gani?
Actually kwa mimi natamani ningepata, yani msingi niboreshe biashara yangu, kwa sababu biashara ninafanya sawa, lakini ninachokipata ina maana ninakigawa mpaka ile faida yenyewe nakuta naigawa, unaona, sababu naweza nikauza mkoba, maybe nikauza mkoba mmoja 60,000, lakini ile 60,000 natakiwa nilipe ada ya tuition watoto wawili kwa wakati mmoja, natakiwa kila siku wana hela za mitihani, wana hela za kutumia asubuhi, wanaenda saa 12 mpaka jioni. Kwa hiyo unaikuta ile hela unaipata, huna tena unachokifanyia. Wanahitaji kula, wanatakiwa wakiumwa, ni hela ile ile. Kwa hiyo ningepata msingi, naamini biashara yangu ningeweza kusimamisha, kwa sababu naweza kufanya biashara.
Okay. Nao ni watazamaji wa Watema Madini TV, tumesikia changamoto ya dada na tumesikia kile ambacho wanakihitaji, kwamba yoyote yule ambaye anaweza kumsaidia dada kwenye hilo, ama kama kuna yoyote anaweza kusema bwana, mimi na wewe tunaweza kushirikiana kwenye biashara hii, ili biashara yake iweze kwenda mbali zaidi. Anafanya biashara ya kutengeneza mikoba ya kacha. Hiyo ndo shughuli ambayo anaifanya kwa ajili ya kumpatia kipato cha kuweza kukidhi mahitaji yake yeye pamoja na watoto wake na pacha ambao ameachiwa na mume wake. Ni mama mjane huyu. Tuangalie ni vipi tunaweza kumsaidia. Kwa mfano ikitokea labda mtu ama kampuni ikahitaji kufanya shughuli zako hizo hizo ambazo unazifanya, je, upo tayari?
Mimi nipo tayari, sio shughuli hizo tu, hata ikitokea kazi kama kazi, kwa sababu ile kutengeneza culture ile ni ubunifu wangu ninao.
Kazi
Hata kama nitakuwa nina kazi, ina maana kwamba kuna muda nitakuwa natenga sometimes nafanya kazi zile. Kwa hiyo ikitokea kampuni, ikitokea mtu binafsi, ikitokea kazi, ili mradi niweze mahitaji.
kupata. Ukiachana na shughuli hizo ambazo unazifanya kama kutengeneza kacha na hizi nyingine umesema kubandika stika, nje ya hivyo una ujuzi gani ama una taaluma gani nyingine nje ya hiyo
No. Sijui nisemeje. Yaani actually nilibezi kwenye vitu kama hivyo hapo.
kwenye vitu kama hivi?
Ehe, na nilibezi, yani nimeweza nikasema nilibezi kwenye masuala ya kujifunza culture ni kwa sababu ya mzunguko wa maisha nilikotokea.
Okay.
Unaona, ehe. Nilitamani nifike mbele nilipokuwa nataka kusoma, lakini sikuweza kufika ni kwa sababu ya mazingira ya kifamilia.
Na okay, ulishare gani?
Mimi nilishia form 4.
Okay. Kwa hiyo changamoto yako ndio hiyo, na wahitaji tu mtaji ama kampuni yoyote ama mtu yoyote ambaye anaweza kukuwezesha katika shughuli zako ambazo unazifanya. Naomba uambie basi wanaweza kukupata kwa mawasiliano gani?
Niko mawasiliano napatikana kupitia namba 0784 71 87 00 au 0673 433 282.
Ndio wanakufuata dada nani?
Mr. Chacha.
Felista Chacha.
Na mtazamaji wa Watema Madini TV, tulikuwa na dada Felista Chacha, tumeweza kusikia changamoto zake, tumemsikia kwa kina, tumemwelewa nadhani. Yeyote yule ambaye anaweza kumsaidia, changamoto yake kubwa ni hivyo mtaji, ama mtu yeyote anaweza kumsaidia kazi ili aweze kujikwamua katika malezi ya watoto wake mapacha wawili ambao wameachiwa na mume wake. Mume wake amefariki, amebaki mjane. Hii ni Watema Madini TV na kipindi ni Sauti ya Chimbo. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Daudi R Kilo DR7 ni TV. Nikusihi tu usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Pia make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu na unabonyeza ile alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kupata zile update zote ama habari zote ama vipindi vyote tunavyokuwa tukikuwekea. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.